Fanya kazi, mimi nimekutuma, fanya kazi. Sasa alijua kama akasogelea hapo, moto mkali utafanya nini? Utamteketeza. Haleluya.
Amen.
Kama huyu mkubwa wao anashindwa kusogea, sasa huyu mdogo atafanya nini? Sasa wanashika Wakristo mara nyingi, wakati wa Kristo wanakosa kuomba toba, kuomba masamaha. Kuwa na hiyo zoezi ya kuomba masamaha, ndugu zangu, kuwa na hiyo zoezi ya kuomba masamaha ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha ajabu sana kwa ajili ya maisha yako. Sharti lingine, sikiliza, tabia ama mwenendo ya Mkristo. Tabia yako wewe Mkristo itaacha maombi yako ikamilike mbele ya macho ya Bwana. Tabia ama niseme mwenendo ya Mkristo. Tabia ama mwenendo ya Mkristo. Na hiyo tabia ni kitu cha daima, ni kitu kizuri sana kwa Bwana Yesu Kristo. Hazidi tena kujitukuza, kwani wengi watakuja kwa injili kwa njia ya mwenendo wako. Haleluya! Bila hata kuwainjilize, kuwapatia injili. Hao watu watafanya nini? Watakuona na watasema tufuate huyu mtu, kwani ameona amekuwa tofauti na wengine watu wanaokaa hapo duniani. Nani ya maana? Tusome kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 14. Kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 14.
Mathayo 5:14.
Amen.
Neno la Bwana linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Mji, anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Hapa Bwana anakuarifu ya kwamba unatoa hiyo mwangaza, unatoa hiyo nuru kwa watu waliokuwa ndani ya giza, kwani wakati wewe unafika mahali fulani, hiyo nuru inazidi tena kuangazia wengine huko. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ubaki nuru muda na muda na saa na saa, kwani Bwana anakupenda sana.
Amen. Amen.
Na hiyo ni shurti fulani, ukazitimiza maombi yako inakuwa na uhuru ya kupita na kufika mbinguni. Ni hizi shurti Mungu anakuambia wakati unazitimiza. Sasa sisi tunapata neema ya kujua hizi shurti zinafanyika mbinguni na sisi tuko hapa duniani. Anasema kuna watu wengi wanaotuacha wanakutikana kulimwengu wakati wanapokea. Wengi sijui kama wengi wamepata hiyo habari. Anasema wakati mwanadamu anafariki, anajikuta huko ulimwengu ya giza. Utasema jua nini anaongea sana kwa ulimwengu wa giza, kwani watu wengi wanapatikana kwa hiyo eneo sana, na ni huruma. Anasema wengi wanajikuta huko mahali wanapokelea watu ni mahali kubwa sana. Anasema hata hii mji ya Mbinga ni ndogo sana. Anasema ni mahali kubwa sana. Sasa hiyo mahali ni inasawanika, unaweza ona hata mtu anayepatikana huko anakuwa mdogo sana. Sasa watu wote wanaotoka duniani wanafika kwa hiyo eneo. Wanafika kwa hiyo eneo, na wakati anafika kwa hiyo eneo anajikuta wanawatia kwa mistari. Wanasema mstari hivi?
Eh.
Wanawatia kwa mstari. Kio wanafuata mstari na wengine mstari, kama wakisio jeshi wanakuwa ama watoto wanaingia shuleni, wanawatenga kwa mstari. Wanakuwa mstari, mstari. Hiyo mstari inaenda mpaka huko mwisho. Mwingine mstari inaenda mpaka huko. Inaenda kwa macho haifiki. Na sasa wakati hao watu wanakuja, mtu anafariki duniani. Huyu mtu atakuja kukaa nyuma kule kwa patana na muda na wakati aliyofariki hapa duniani. Sasa anakuja. Sasa wakati alifika huko, anatia miguu. Udongo unaopatikana huko ni udongo nyekundu sana. Ni hivi? Sasa nyekundu sana sana sana.
Anasema wakati hiyo si rangi waliopaka huko, anasema ni moto uliotoka chini ya udongo inafanya hiyo udongo inakuwa hivi. Sasa anakaa watu wote wanakuwa huku, wanakuwa kila wewe anakuwa ai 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 ai. Ai. Sasa wanaanza kuangalia ulimwengu huyu haikwake, tunakuwa wapi? Mbona huyu ulimwengu haukwake? Huyu ulimwengu unatokea wapi? Ulimwengu gani huyu? Ulimwengu gani huyu? Ulimwengu gani huyu? Ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Hiyo habari kama ni kitu kia kweli. Kuna wandugu wanaotuacha hapa huyo muda wanaishi hiyo jambo, mimi nasema naongea hapa. Anasema wakati anakuwa hapo, anakuwa anajiuliza. Anasema hapo sasa anakuwa na akili ya kujua kila kitu aliyokuwa nayo duniani. Wakati alipata injili kamilifu, wakati alisikia injili bila kuamini hiyo injili, wakati alisikia hata mtu alihubiri au kusokoni, wakati alipita mahali fulani, mtu fulani akamwambia twende kanisani, wakati alisikia hivyo kila ni hatari. Hiyo ni kitu cha ajabu.
Amen. Mm.
Niyo naambia wanadamu, hakuna kitu kinyo unaweza kosa kufanya duniani na Mungu akose kukusamehe. Tubu dhambi wakati unapatikana duniani. Anasema kuna aina tatu ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Aina tatu ya dhambi. Sikiliza hiyo habari. Kuna dhambi unayotubu mwenyewe. Unasema Baba, nimekosa. Nimesema uongo. Wakati nilikamata simu sikuwahi kujua kama mimi nasema uongo. Bwana unisamehe, unirehemu. Bwana anafanya nini? Kwa damu yake anafanya nini? Anakusamehe. Anakusamehe. Na kuna dhambi zingine inabidi usogelee nani? Mchungaji. Kwani hiyo dhambi ina kibali, ina upako kwa kuondolewa ndani ya hiyo dhambi. Ni dhambi kama nini? Uzinifu. Ni kama dhambi gani? Mambo ya mandoto mbalimbali ya usiku. Ni dhambi kama gani? Vitu ni vingi. Vitu ni vingi. Anasema wakati hiyo dhambi unakuwa ndani, unasogelea mchungaji, unamwambia, anasema na mchungaji, Bwana mchungaji, nina jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Na hiyo jambo wakati mchungaji atakuombea, mchungaji anafanya nini? Anakuondoa ndani ya hiyo shida. Kuna dhambi nyingine, haleluya.
Amen.
Mke alikosea bwana yake, mume wake. Huyo mume alitoka nje ya ndoa. Haleluya.
Amen.
Hakuna maondoleo ya dhambi bila kwenda. Hata umeona mchungaji, unaongeza mtu wa tatu. Ndio kwa maana niliongeza. Inabidi kusogelea mke ama mume wako, dada, baba, mama, nilikukosea, nilitoka nje ya nini? Ya sheria ya Biblia. Nilikuwa nje, unisamehe. Wengi wanasema kama ni kuingia kumoto ni riti tu moto. Haleluya. Sasa mwanadamu ajue hiyo moto ni kitu gani. Haleluya.
Mm.
Sasa kuarifu huyu mtu anayekuwa mwanadamu, hata kutia gerezani, hata kutia jelani, hata kutia popote, unamwarifu kweli kuna mambo mbele ya kufanya hiyo jambo, piga magoti, omba. Haleluya. Piga magoti, omba. Kama unaweza kushirikisha hata mchungaji, shirikisha mchungaji. Haleluya.
Amen.
Mshike muda wa maombi, mnaomba, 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 kisha Mungu atakwambia sasa. Roho Mtakatifu atasema nendeni, enda kwa waende kumwarifu. Na wakati kuna mama mmoja huko nilitoka, wana wachungaji tunaona mambo mengi.
Mm.
Alinisogelea, baba hapa, alikuwa mtu anayekutumikia Bwana, mchungaji tena kanisani. Baba, mimi nilifanya makosa. Sasa hiyo jambo nilienda huko nje ya ndoa yangu. Ah, kweli? Bwana ndicho uniombee jioni maana sasa ndio mimi nitakuombea. Sasa wewe uende umuone mume wako, baadaye utakuja mimi nitaomba. Ah, baba unasema nifanye nini? Anasema nifanyeje? Anasema uende ukaombe masamaha kwa mume wako, kwani umemkosea. Mmekuwa mtu huyu mmoja. Wakati mmemkosea, hakuna namna lolote lingine la kufanya kama hujaenda kumwomba hiyo toba. Akaenda. Siku ijayo akaja tena. Mama, umemaliza hiyo? Baba, hiyo jambo ni ngumu sana sana. Haleluya. Sasa hiyo habari aliyofanya ni ngumu kwa kuarifu tu mume wake. Sasa hiyo jambo aliyotenda ni ngumu sana. Sasa alitenda.
Sasa hiyo kuarifu mume, sasa hiyo haina hata nje, unaweza kuwa na hiyo hapa, mnakuwa njiani na bwana, mimi nimekosea, nimefanya kitendo fulani. Sasa tendo leo yeye aliyotenda ni tendo kubwa, alipata hiyo muda ya kuitenda. Sasa kuomba masamaha kwa mume wake anaona ni tendo kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusogelee Bwana kwa kweli, kwani kwa kurithi ufalme wa mbingu kunaomba hiyo kujitoa, kujitahidi. Haleluya.
Amen.
Kujitahidi ni kufanya vitu vyenye mtu kamilifu aweze kutenda. Wewe unakitenda kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Na Yesu Kristo kisa anaona mbinguni, anaona huyu mtu kweli amejitoa kwa ajili yangu, atavunja moyo wa yule mtu. Huyu mtu anavunjika moyo wakati unasema naye naye vile vile anaanza kulia. Mke wangu na mimi nimekukosea. Subiri kidogo. Haleluya. Mahali ulikuwa unaona unasema unataka kuruka.
Amen.
Hii Mungu baraka hiyo, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwani unapata msaada. Yeye naye anasema na mimi nitakuarifu mambo niliyofanya ni mbovu sana. Hii yako si kitu, hii yako ilikuwa ni moja tu, hii yako ni nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Na wakati mume anaanza kusema na mke anasema na mimi nakusamehe baba.
Amen.
Haleluya. Mambo inaisha, unaenda mbinguni bila shaka.
Amen.
Ukose kwenda mbinguni kwa ajili ya vitu ya dunia.
Amen.
Watu walitoka kweli duniani, na ni kweli, na hiyo ni makosa. Na wakati mtu ametoka duniani, hatutamwangamiza kwani alifanya mambo fulani, mambo fulani. Hakuwa mara nyingine hakuwa na mafundisho kamilifu ya kumkamilisha ndani ya kweli.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Anaomba msaada. Kwa ajili ya msaada hiyo tunasema Bwana tumshike kwa mkono, tumpitishe ng'ambo ya pili. Bwana apewe sifa, awabariki tena sana.
Amen. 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 Amen.